Kile ambacho kinafanyia waovu. Mtoto anaanza kujenga urafiki na nyumba ya jirani kwa mambo yafuatayo. Ima nyumba yake au nyumbani mwao mna tabia ya magomvi baba na mama. Baba akatoka kazini akiingia tungumi, mtoto anamwathiri. Unapomwathiri anahisia, anatoka nyumbani kwenda kwa jirani. Katika mapishi yenu kila siku mna mapishi yale yale ambayo hayatambulikani, anatoka. Katika matumizi yako, baba ni hichi, unaanza kukemea. Baba fanya hivi, fanya hivi, unaanza kumkemea. Anakukimbia mtoto, anaenda kujenga mujtama na marafiki. Toka mama, toka baba, nje ya mlango wako, mwangalie mtoto kafuatana na rafiki gani. Je, mtoto yule ambaye kafuatana naye wazazi wake wana tabia njema? Mtoto yule anaofuatana nao family yao iko vizuri? Hapo utaanza kumpata mtoto na tabia ambazo hazimo nyumbani. Kwa kuonesha wazi katika malezi haya, baba na mama lazima watulie ndani ya ndoa yao. Lakini ikiwa ndoa yao kila siku ina magomvi, mtoto yule anatoka nyumbani kwenda kuchukua tabia nyingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumbia mke, mwanamke kaitwa ndani ya sheria kwa majina mawili. Mwanamke kaitwa zauja, mwanamke akaitwa mraa. Mwanamke anapata jina la zauja anapochukua sifa zipungua tano. Kwanza, inapokuwa ndoa yao ina mahaba, manake ina mapenzi ndani ya ndoa yao, hapa Mwenyezi Mungu anamzalia mwanamke kuitwa zauja. Na la pili, ikiwa wanalingana kitabia, basi Mwenyezi Mungu analiweka jina la zauja. La tatu, ikiwa ndani ya ndoa yao mnapatikana huruma, basi wanaitwa zauja. La nne, ikiwa ndani ya ndoa yao mnapatikana kizazi, wanaitwa zauja. Ukimwangalia Nuh alayhi salatu wassalam, mke wake ni kafir. Mwenyezi Mungu anatuambia daraba Allah mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuh. Mwenyezi Mungu hajamwita mke wa Nabii Allah Nuh nani? Zauja, kakosa sifa, amemwita mraa. Nabii Allah Ibrahim ilikuwa kipindi kikubwa hana kizazi, mke wake kaitwa mraa. Firaun alayhi lana, Bibi Asia ilikuwa anatofautiana kitu gani? Dini, kutofautiana dini. Mwenyezi Mungu akatwambia vile vile, wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Firaun. Tuangalie hapa sasa, wanandoa, unaoa, unaolewa. Je, wewe mume ni zauji? Wewe mke ni zauja? Pakiwa na sifa hiyo, kinachokuja huku tayari kitaanza kufuata tabia. Kuingia nyumbani, baba mama amekaa na watoto wake, anaanza kuwafundisha, ya baba, hichi unakiona cha nani? Hichi ni changu. Ukikichukua wewe kumefanya nini? Nimekiba. Kuiba haramu, eh? Mtoto anaathirika. Na ndio maana unakutia wazee wetu makaka zetu kuanzia miaka 50 kwenda juu, mbona anazifahamu halali na haramu? Kuanzia 30 kuja chini, mbona hatuzifahamu halali na haramu? Kwa sababu sasa hivi wazazi wengi hawana taratibu ya kuweka watoto wao kuwafundisha. Zile paukwa pakawa za magharibi za wakati gani hamna mitaani. Baba unachukua mapembe unampiga mtoto, katoka nyumbani, mna TV kafunguliwa, kinachoonekana chonekana, kaonyesha mtoto. Hapa mujtama tutaukosa. Tuko vizuri ndugu zangu? Sasa anapokuwa mtoto anachukua tabia hizi, hichi kizuri, hichi kibaya, hili ni haram, hili kwako ni wajibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, muru auladakum bisala, waamrisheni watoto wenu sala wanapofikia miaka 7. Mtoto yule sasa, je, huku nyuma alikuwa hamrishi swala? Nyuma alikuwa anamuona mama akibiruka, anamuona baba katika suna zake akibiruka. Mtoto yule Anakuja kukaa na mama na baba, na yeye anafanya vile vile. Ndipo nakutia kama unaswali na mtoto sheti, Mungu akuzalie ustahimilivu, lakini inawezekana ukaswali ukacheka ndani ya swala, kwa sababu kama una ishara moja katika shahada, yeye anatoa zote mbili, anakuona kwa yale, anaanza kumuathiri mtoto kuanzia maisha yake ya nyumbani. Sasa ikiwa mama tabia zake kumfundisha mazuri mtoto, katoka nyumbani, yumo nyumbani kamsomea Qur'ani, yumo nyumbani kamsomea sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yumo nyumbani kamsomea hichi na hichi, anatoka mtoto na mawazo haya. Ukimpeleka chuoni, mwalimu anafurahi sana, lakini wengi tunafikiria mlezi ni mwalimu wa chuo. La, mwalimu wa chuo kazi yake ni ndogo tu. Mwalimu wa chuo anakaa na mtoto muda ambao wa mtoto si wake, lakini mtoto anapofika nyumbani ndipo anatulia. Unakutia anakisoma cha chuoni, akisha kidurusi cha chuoni atakidurusi cha nyumbani. Sasa chuoni anatoka bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas, cha nyumbani anaanza kukidurusi. Usinione mbembe mbembe, humo kitama tumekosa. Anaanza kukulia mtoto huyu hivi mpaka anafika katika hali ambayo unaanza kumwamrisha mema, akili haikubali tena. Unaanza kumvisha mavazi ya dini, kitu hicho hakikubali. Kwa hiyo anatakiwa mzazi amlee mtoto kifikra ya dini, manake kiimani, atoke nyumbani mtoto yule na imani, sivyo kama katika ufahamu wa baadhi unakutia mtoto mdogo wa miaka 3 4 anatoka nyumbani na niqabu. La, hili silo. Apewe niqabu ya maana, asipewe niqabu ya hisia. Tufahamiane vizuri, sijakataza niqabu, bali naangalia marhala. Mfunike mtoto, mfanye chochote, lakini kama ndani ya nyumba tabia ni mbaya, elewa la mama kaja baba, akianza kufika tu, haya ni kuagizishia muokopi mwa wangu, mtoto anaathirika. Mimi sijapata mua bwana, hakuna. Mnaanza kugombana, mtoto anaathirika. Kwa athari hii inakuja kuanzia akili yake mpaka inakuja katika hisia zake. Mtoto yule kuanzia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mtoto kuanzia miaka 2 tu, baba ukipunguza nguo punguza mbali, usipunguze mbele ya mtoto. Mama ukipunguza nguo punguza mbali, usipunguze mbele ya mtoto, kwa sababu elewa kwamba hisia za mwanadamu anazaliwa nazo. Mtoto naye ana hisia kama zako, isipokuwa zako tayari Mungu kadhihirisha, zake bado kazificha. Na kama unataka kulijua hilo, hebu wale wazazi wanapowaosha watoto wao, anapofika sehemu ya shingoni, na mwangalie mtoto anakuwa anampa tabu sana. Ukigusa tu mwanangu, vipi bwana mwanangu mdogo wewe, kama unaanza kucheka, hisia zinakuja. Wazazi mnasikia vizuri? Kwa hiyo baba wewe, mama wewe, mtoto yule tayari kaanza kufungua macho tu, mambo yenu yote muyafanye siri, awe hajui kabisa kuendelea nini. Lakini leo kutoka darasani, kutoka kundeni, ukifika ya Allah, nguo niondoshe, manake uko nyumbani unaangalia watoto wadogo, la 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 la, wanaanza kurekodi. Akitoka nje katulia na wenzake, wanaanza kuhadithiana. Sasa zinakuja, jana nilikwenda chuoni, mwalimu alinama akajamba, hatafuti mazuri. Jana nilipokwenda hapa fulani kafanya hivi, na anaanza kuruka, jana ehe, mama au baba kafanya hivi. Nyumbani ikiwa na tabia ya matusi, mtoto akitoka nyumbani tu ndiyo tabia yake, atakisema kile kile, kwa sababu wewe ni madrasa, na madrasa hiyo inapoandaliwa maandazi yake yakiandaliwa vizuri yatalika vizuri, lakini ikiwa amekosa hamira, elewa hayaliki maandazi hayo. Laibuhu saba, tucheze nao miaka 7. Miaka 7 hii watoto wengi kwa wenzetu naambiwa wameshahifadhi Qur'an.
Qur'ani ile inawezekana mtoto akahifadhi, ukimfungulia haijui, lakini alihifadhi kwa mama. Imamu Shafii radhiallahu anhu miaka 4 kahifadhi Qur'an. Akaulizwa kuhifadhi kwa nani, anasema nimehifadhi kwa mama. Kwetu sisi miaka 2 tumemhifadhi Diamond, hatuhifadhi chengine. Je, hivi tunapoishi ndani ya mujtamai wetu tunatarajia kupata watoto wawe na heshima? La, tutawakosa watoto wenye heshima. Kwa hiyo hapa sasa tunatakiwa tuwaandae watoto ndani ya miaka 7 hii, sheria hasa ilivyotaka miaka 7 mtoto abaki katika malezi ya mama. Akienda shule, akienda chuoni, ana umri zaidi ya miaka 7. Lakini sasa hivi tunaambiwa kuna bebi nani? Ile bebi mtoto wale. Baby school, eh? Manake mtoto akiachishwa kabla hajachishwa, anaenda mama na kazi yake na hivi anaenda kuathirika. Je, yule ambaye unampelekea kumlea mtoto wako ana tabia gani? Tunakosa mujtamaa kwa sababu tumeyaweka nyuma maamrisho ya Muhammad ibn Abdullah. Sasa hapa katika miaka 7 hii anatakiwa mtoto haramu, anatakiwa mtoto halali, anatakiwa mtoto wajibu wake yote tayari ameshayafahamu, kwa sababu hapa sasa hivi kinachokuja katika kichwa chake ndicho anachokihifadhi. Kwa hiyo wazazi wawe na tabia ya kupata muda kukaa na watoto na kuweza kuwachezesha mambo ya akida ya imani. Mwambie mtoto Mwenyezi Mungu ni mmoja, mpenzi wetu ni Muhammad, na Muhammad anatuambia yeye ni nambari moja na Mwenyezi Mungu katika kupendwa, kama alivyozungumza kwamba hatuamini mmoja wenu mpaka niwe awe Mwenyezi Mungu na mjumbe wake ndiyo mpenzi nambari moja kuliko nafsi yake na chochote. Kwa hiyo mfundishe mtoto hivi, atatoka nyumbani na mapenzi. Mfundishe mtoto Qur'an, mfundishe mtoto mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote mzima, unakutia tunapata mujtama. Lakini leo unaanza kumlea mtoto tangu mdogo, mavazi anayoshonewa mavazi siyo. Sasa hivi nakuja zangu kukata njia tu, amenipita mwali, nikaambia dereva, watabaka ndio sio, kwa sababu yule katolewa nyumbani, anapita katika mujtama wenye hisia. Wanaume bado wako hai kama ilivyokuwa wanawake wako hai na wanaume vile vile. Tutajikinga vipi? Ina maana mzazi awe na wivu na